إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema kaifa tastadimu taqwa ba'da Ramadhana, vipi unaweza kuendeleza uchamungu na kumwogopa Allah jalla fi'ula baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hotuba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, lakini sikuweza kuikamilisha, nikatoa ahadi insha Allahu taala katika Ijumaa inayofuata nitakuja kuikamilisha hutuba hii. Alhamdulillah, Allah jalla fi'ula ametukutanisha kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kuikamilisha hutuba hii. Haina haja ya kuweza kuyatupia macho yale ambayo kwamba tuliweza kuiangalia katika hutuba ambayo iliyotangulia. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukiendelea na hutuba yetu, wa min dalaili al-istidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili ya kudumisha uchamungu, ya kuendeleza uchamungu baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kathratu dhikri. Muislam mu'min anatakiwa awe na sifa ya kumtaja Allah jalla fi ula, fa inna as-saima kana daima lahji bidhikri, kwani hakika yule mfungaji siku zote alikuwa ulimi wake unamtaja Allah jalla fi ula. Faliyadum ala dhalik, basi na adumishe jambo hilo la kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Wakad i'tadahu fi Ramadhana, na hakika amekwisha kulizoea jambo hilo akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal aslu fil mu'min, na asli kwa huyo ambaye ni mu'min, annahu dhakirun lillahi jalla wa ala, anatakiwa awe na sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. An Abdullah bin Busr radhiyallahu anhu, Kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Busr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna rajulan qala, hakika ya mtu mmoja alisema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayya, hakika sheria ya Uislamu imekuwa ni nyingi kwangu mimi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, nipe habari, niilimishe Mtume wa Allah kitu ambacho kwamba itakuwa nakifanya bila kuchoka. Huyu ni sahaba anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba sheria za Uislamu zimekuwa ni nyingi kwake yeye, sio kwamba hawezi kuzifanya, la, hapana, bali anahitaji kitu ambacho kitakuwa ni chepesi na rahisi kwake yeye aweze kukifanya daima, asiweze kukiacha. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaweza kumwambia bwana huyu, qala, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usiache kuwa majimaji kwa kumtaja Allah jalla fi'ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu anaitoa kwa sahaba wake akimwambia, usiache kumtaja Allah jalla fi'ula kila wakati, ulimi wako uwe unakuwa ni majimaji kwa kumtaja Allah jalla fi'ula. Jambo hili ikhwata al-iman, la kumtaja Allah jalla fi'ula kila wakati ni katika mambo ambayo yanaonyesha mwanadamu anakuwa na uchamungu, anakuwa na hofu ya Allah jalla fi'ula, kwa sababu unapokuwa na hofu na Allah jalla fi'ula, hii inaonyesha ya kwamba wewe ni mcha Mungu mbele ya Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3375. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1491. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna dhikra Allahi yurdi ar-Rahmana, hakika jambo la kumtaja Allah jalla fi ula ni jambo ambalo linamridhisha na kumfurahisha Allah jalla fi ula. Wayazidu al-imana, na jambo hili linaongeza imani kwa yule ambaye ni Muislamu, kwa yule ambaye ni mu'min. Wayatrudu shaitana, na jambo la dhikri, jambo la kumtaja Allah jalla fi ula ni jambo ambalo linamfukuza shaitan na anakuwa mbali na wewe. Wayuzilu lhumuma walhuzna, na jambo hili vile vile linaondoa misongo ya mawazo na huzuni kwa yule ambaye ni Muislamu. Leo maal asafi shadid, mwanadamu anapokuwa na mawazo, mwanadamu anapokuwa na shida mbalimbali katika fikra mbovu, katika ushauri mbaya ambao anashauriwa na marafiki au na ndugu zake, anaambiwa ili kuzisahau shida hizi, nenda ukatumie kilevi fulani, nenda ukanywe pombe, nenda ukatumie madawa ya kulevya. Unapotumia vitu hivi vinakuweka mbali na mawazo hayo na shida zako kama hizo. Hizi ni fikra mbovu ambazo sisi wanadamu tunapeana. Wakati unakwenda kutumia ulevi au kutumia madawa ambayo ni ya kulevya, ikhwatal iman, fahamu ya kwamba kwanza unajiongezea maradhi katika mwili wako, pili unaongeza matatizo na shida katika mwili wako, lakini tatu vile vile unamkasirisha aliyekuumba ambaye ni Allah jalla fi'ula. Umekwenda kutumia ile pombe au bangi au madawa ya kulevya, kwa wakati ule utasema ya kwamba upo salama, yale mawazo yamekutoka katika akili yako. Lakini je, pale unapokuwa ule uraibu umekwisha Nguvu yake inakuwaje? Unarudi pale pale kwenye shida na matatizo na tabu ulizokuwa nazo. Kwa nini usimkumbuke Allah jalla fi ula? Kwa nini usimtaje Allah jalla fi ula, ambaye kwamba aliyekuumba wewe, anayekufahamu na kukujua zaidi wewe? Wakati unamtaja Allah jalla fi ula na zile shida zako Allah anazijua, basi unamfurahisha yeye na kuziondoa zile shida zako. Kwa sababu gani? Hakuna ambaye mwenye kuondoa na matatizo na shida isipokuwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo unapokaa na kumtaja Allah, huwa jambo kama hili linaondoa huzuni, jambo kama hili linaondoa mawazo na shida mbalimbali. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa dhikru man u'tiyahu ittasala, na jambo la dhikri, jambo la kumkumbuka Allah, jambo la kumtaja Allah, yule ambaye atapewa jambo hilo basi ajue amepewa mawasiliano na Allah jalla fi'ula. Unapohitaji mawasiliano, unapohitaji kuzungumza na Allah jalla fi'ula, tumia jambo la dhikri, tumia jambo la kumtaja Allah jalla fi'ula, kwa sababu unapomtaja Allah jalla fi'ula, hayo ni mawasiliano baina yako wewe na baina ya Allah jalla fi'ula. Waman muni'ahu uzila, na yule ambaye atanyimwa jambo hili la kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ula, amepokonywa mawasiliano baina yake yeye na Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na tabia ya kumkumbuka Allah na kumtaja Allah. Haya ndiyo mawasiliano baina yetu sisi na Allah. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikina libni al-Qayyim al-Jawziyya, utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na amesema Muadh mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, ma amila adamiyun amala anja min adhabi llahi jalla wa ala min dhikri llah, hatofanya mwanadamu jambo ambalo kwamba litamweka mbali na moto wa Allah, litamweka mbali na adhabu ya Allah, kama pale mwanadamu yule anapoamua kukaa na kumtaja na kumkumbuka Allah jalla fi'ula. Wakati ule umekaa unamtaja Allah, unasema subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. Wakati ule unamtaja Allah jalla fi'ula, hii ni sababu mojawapo ya kuwekwa mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie kitabu Dua li-Tabarani nambari 1746, utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema vile vile Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, inna mimma tadhkuruna min jalalillah, hakika miongoni mwa yale maneno, mwa yale mambo ambayo kwamba mnayoyafanya ya kukumbuka ukubwa wa Allah, wa kumtaja Allah jalla fi ula, atasbiha watahlila watahmida, kama kusema subhanallah au la ilaha illa Allah au kusema alhamdulillah. Ya'tifna haula al-arshi, maneno haya unapokuwa unakaa na kuyasema yanakwenda kuzunguka kiti cha ufalme wa Allah jalla fi ula. Yani wakati ule umekaa unasema subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Haya maneno wakati unayataja, maneno yale yanapanda kwa Allah mpaka kwenye kiti chake cha ufalme, na yale maneno yanazunguka arshi ya Allah jalla fi'ula. Lahunna dawiyun kadawiyi nahli, maneno haya yana sauti na muungurumo kama mfano wa muungurumo wa wale nyuki.
Yani maneno yale yanaunguruma na kutoa sauti kwa Allah wakati yanazunguka kiti cha Allah. Tudhakiru bisahibiha, wakati huo ikiwa yanazunguka yanamtaja yule ambaye amekaa anamkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ala. Ikiwa wewe ni Muhammad, ikiwa wewe ni Zainab, umekaa unayataja maneno haya yanazunguka kwenye kiti cha Allah yakiwa yanataja jina lako kwa Allah jalla fi'ala. Ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu, hivi je, hapendi mmoja wenu awe ni yeye maneno yale yanamtaja kwa Allah jalla fi'ala? Au la yazalu lahu man yudhakkaru bihi, au asiache kuendelewa kutajwa na Allah jalla fi'ala. Hataki mmoja wenu kuendelea kutajwa na Allah na kukumbukwa na Allah. Lakini leo inasikitisha, Muislamu au mwanadamu anafurahi anapokwenda kutajwa na mtu ambaye mwenye cheo chake. Mfano kama rais ende akalitaje jina lako, basi unahisi furaha, unaona kwamba wewe una thamani katika nchi hii, unaona kwamba wewe ni mtu wa ngazi za juu katika nchi hii. Ikiwa katika hii dunia, ikhwatal iman, unapotajwa na kiongozi wa juu jina lako unafurahi, je, pale unapotajwa jina lako na Allah jalla fi ula unakuwa na furaha kiasi gani amama Allah? Sasa ikiwa wewe binafsi hauna hadhi hiyo kwa binadamu wenzako, hawakutaji kwa sababu ya hali yako, masikini, fukara, duni mbele ya uso wao, lakini kumbuka kuna yule ambaye anayekujali na kukukumbuka, lakini sharti ni pale unapokaa ukimtaja Allah jalla fi ula, na yeye Allah kule anakutaja katika malaika wake. Tuwe na sifa ya kumtaja na kumkumbuka Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3086. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3358. Wa min dalaili alistidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili ambazo zitaonyesha kuendeleza uchamungu wako baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani, badhlul ma'rufi wal ihsani. Mwanadamu Muislamu anatakiwa aendelee kujitolea kuyafanya mambo mema na kuwa vile vile na ihsani katika watu, katika jamii. Fa fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, kana almu'minu, alikuwa huyu Muislamu na mu'min, yunfiqu fi sabilillah, anajitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayatasaddaqu, na anatoa sadaka mbalimbali, wayufatiru saimin, na alikuwa na sifa ya kuwafutirisha wale ambao kwamba wenye kufunga, wayabdhulu lihsana, na alikuwa akijitolea kufanya wema mbalimbali. Fala yaqta'u dhalika ba'da Ramadhana, asijaribu Muislamu huyo kuuacha huo wema, kutoa sadaka mbalimbali, kujitolea kwa Waislamu na jamii kwa ujumla baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa in khaffafahu, hata kama hatoweza kufanya kama alivyokuwa akifanya ndani ya Ramadhani, basi afanye kwa uchache baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani ulikuwa na sifa ya kutoa sadaka, ima kwa wajane, kwa mayatima, kwa fukara, kwa masakini. Hata vile vile baada ya Ramadhani unatakiwa uendeleze jambo hili, hata kama hautolifanya kama ulivyokuwa ukilifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, unatakiwa ulifanye hata kama ni kwa uchache. Unapokuwa na muendelezo wa kufanya wema kwa watu, unapokuwa na muendelezo wa kutoa sadaka na kusaidia watu, hii inamaanisha ya kwamba bado uchamungu wako upo katika moyo wako.
Wadawamu ala sadaqati jalibun lilbarakati, na vile vile kudumu katika kutoa sadaka jalibun lilbarakati, jambo hili linavuta baraka kutoka kwa Allah jalla fi ula. Wa fi kulli yawmin malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma, na katika kila siku ya Allah jalla fi ula kuna malaika wawili wanateremka, na huwa wanasema malaika hao, fayaqulu ahaduhuma, anasema mmoja katika malaika hao, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye sifa ya kutoa sadaka, mpe yule ambaye mwenye sifa ya kusaidia watu badala na nyongeza ya mali yake. Allahu akbar. Wakati ule unatoa sadaka, wakati ule unamsaidia mtu asiyejiweza, ukatia mkono wako mfukoni ukatoa 500, ukatoa 1000, wewe mwenyewe una shida zimekuzunguka, lakini ukasema huyu ana shida kuliko mimi, ukampa 500, 200, usidharau. Wallahi kuna malaika wakati ule anakuombea dua akisema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu. Ni dua ya malaika na wanaoitikia amin kadhalika almalaika, ni wale wale malaika. Wakati anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye sifa ya kutoa nyongeza na badala ya mali yake. Wanaoitikia amini malaika. Lakini leo maal asafi shadid, mwanadamu anapotoa anahisi amefanya nini? Amepoteza, amepunguza. Hii imewekwa pazia, hauoni yale malipo unayoyapata amama Allah. Lau kama Allah anaitoa ile pazia, anatoa kile kitambara alichokiweka kwenye macho yetu kama haya, tukawa tunaona ule ubora na fadhila wakati tunatoa, wallahi watu wengeshindana katika kufanya kheri. Lakini yote haya Allah anahitaji kuwajua wale wenye imani thabiti na madhubuti. Ndio maana malipo akayaficha kwa wale wenye kufanya mema. Wayaqulu al-akharu, na anasema malaika mwingine, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye sifa ya ubakhili, mpe yule mwenye sifa ya uchoyo, uharibifu wa mali yake. Wakati ule unaombwa msaada na pesa unayo ya kumsaidia anayekuomba msaada, ukafanya ubakhili, ukafanya choyo kwa yule Muislamu, ukafanya choyo kwa yule mwanadamu, wallahi malaika anakuombea maangamivu ya mali yako. Lakini wengi ni kama hawalijui au wanalijua lakini wanapotezea. Kwa hiyo ikhwata imani, kama Muislamu ndani ya Ramadhani alikuwa na nguvu, alikuwa na imani ya kutosha katika kuyafanya mema, kutoa sadaka mbalimbali, kadhalika baada ya Ramadhani anatakiwa Muislamu huyu awe na nguvu ya kuendeleza kutoa na kufanya mazuri kwa binadamu. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1442. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3167. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tukiendelea na hutuba yetu, Wa min dalaili alistidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili za kuendeleza uchamungu baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhan, alqiyamu biwajibati albirri wassilati. Waislamu waumini tunatakiwa tusimame imara na kuwajibika juu ya kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunga vizazi vyetu, yani familia zetu. Fafi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yazdadu birru nnasi biwalidayhim, watu wanazidisha kufanya wema kwa wazazi wao. Watu wanasimama imara kuwafanyia wema wale wazazi wao, hawateseki, hawahangaiki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasilatu arhamihim, vile vile ndani ya Ramadhan Waislamu walikuwa wakiunga vizazi vyao, jamii zao, wakitoa misaada mbalimbali. Faliyastamiru ala albirri wasilati ba'da Ramadhan, Waislamu hao wanatakiwa waendelee kufanya wema kwa wazazi wao wawili, kuendelea kuangalia vyema wazazi wawili na kuunga zile familia zao. Ramadhani sio mwezi pekee wa kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunga familia, kwamba baada ya Ramadhani imekamilika, imemalizika, mwezi wa kufanya wema na kuwafanyia mazuri wale wazazi wawili umekwisha, na mwezi vile vile wa kuunga kizazi umekwisha. La, hapana, Waislamu wanatakiwa waendelee na jambo hili baada ya Ramadhani. Fa inna dhalika, hakika ya kufanya hivyo, mimma yakunu sababan fi basti rizqi wa ziyadati al-umri, yule ambaye atakuwa anawafanyia wema wazazi wake wawili na yule ambaye kwamba atakuwa anajichanganya, anaunga kizazi chake na familia yake, basi ajue anapolifanya hili jambo ni miongoni mwa sababu Allah kuzidisha kile kipato chake, kazi yake itakuwa na baraka, ile neema ambayo kwamba anapewa na Allah, Allah ataizidisha neema kama ile, na vizuri zaidi Allah anampa umri ambao ni mrefu zaidi. Jambo hili la kuunga familia, jambo la kusaidia wazazi wako wawili, unapolifanya kwa ajili ya Allah katika mambo unayoyafanya, wallahi faida yake Allah anaongeza baraka kwenye pesa yako, Allah anaongeza baraka kwenye kazi yako, lakini Allah vile vile anauongeza umri wako. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye anafurahishwa kuongezewa riziki yake, yule ambaye anafurahishwa na kuzidishiwa riziki yake na Allah, au yunsaa lahu fi atharihi, au kuongezewa umri katika maisha yake, falyasil rahimahu, na aunge kizazi chake. Subhanallah. Unapohitaji riziki yako iongezeke, unapohitaji umri wako Allah auzidishe kwenye maisha yako, kuwa na sifa ya kuunga familia. Lakini leo maal asafi shadid, kijana anapoona amejipata, maisha yake ni mazuri, anachokifanya hatua ya kwanza ni kuweka mipaka baina yake yeye na familia yake. Katika fikra na mawazo anahisi ya kwamba hawa ni wasumbufu, watu wa familia, wale ambao ni mafukara, masakini. Wallahi anakwenda kuweka getini kwake askari na mbwa. Akija ndugu yake akigonga, mwambie sipo. Akija mzazi wake, mwambie hana nafasi. Haya ndiyo mambo ambayo tunayoyafanya. Hatimaye inafikia mahala Allah anakuja kukupokonya ile neema ambayo aliyokupa. Anaona kwamba wewe hustahiki Wewe ulitakiwa kuisaidia familia yako, lakini baada ya Allah kukupa kile kipato na ile riziki, umeamua kuitenga familia yako. Leo inafikia mahala mtu mpaka usafiri wake, na maanisha gari, hana uwezo wa kumpakia ndugu yake kwa sababu ni fukara. Akionekana naye ataonekana na yeye kadhalika ni dhalili, ni mtu ambaye duni, hana maana. Leo familia zimewekewa mipaka. Kumbe wakati ule unapoamua kuiangalia familia yako, wakati ule unapoiunga familia yako katika neema unazozipata kutoka kwa Allah, Allah anaipanua riziki yako, Allah anauongeza umri wako katika maisha yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2067. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 42. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna ba'd al-auladi, hakika ya baadhi ya watoto, yusiuna ala abaihim wa ummahatihim, wanawafanyia mambo mabaya baba zao pamoja na mama zao. Bal wasala alhaddu ila ihtiqarihim wa darbihim, bali inafikia kiwango cha dharau kwa wao, bali inafikia mahala pia kuwapiga wale wazazi wao. Kuna baadhi ya watu wako hivyo shekhe, hasa pale anapokuwa ana uwezo wa kifedha na mzazi wake anamkuta maisha yake ni duni. Mzazi huyo ambaye leo unayemdharau, kumbuka ndiye mzazi ambaye alifight katika maisha yako, akaweza kuuza mifugo yake, akauza viwanja vyake, lengo anasimama imara ili uweze kupata maisha bora baada ya hapo. Lakini leo nguvu zake ambazo amezitumia zote katika kutaka mtoto wake apate maisha yaliyokuwa bora, malipo ya wazazi hawa unakuja kuwadharau, unakuja kuwapiga wazazi wako. Wa asbaha nara fi buyutina, na mpaka inafikia kiwango leo tunaona kwenye majumba yetu, man yasubu abahu wa ummahu, yule ambaye anasimama na baba yake na mama yake anamtukana kama mtoto wake aliyemzaa, au ni kama mfano wa mtu yuko naye rika moja, wanafanana miaka. Hivi ndugu yangu Muislamu, huoni haya? Wakati ule umesimama na mzazi wako, nipe nikupe, yeye anakupa na wewe unampa, wewe unapoteza heshima kwa mzazi kama yule, mzazi ambaye amepewa nafasi ya pili baada ya Allah. Allah ndiye aliyesema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ametoa hukumu na amri, mwanadamu asiabudu chochote isipokuwa muabudu nani? Allah jalla fi ula. Baada ya hapo Allah akasema nini? Nafasi ya pili, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wako wawili uwafanyie wema. Leo ndio wema unawalipa, leo ndio wema unawafanyia wazazi wawili. Baada ya kwenda mbio, wamejinyima starehe mbalimbali, hawali wakashiba, hawalali sehemu nzuri. Lengo wanajaribu kuwekeza vijipesa vidogodogo ili usome ufanane na watu wengine wenye maisha mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal hayaa wal imana qurina jamia, hakika ya haya na iman vimewekwa pamoja na Allah jalla fi ula. Fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akharu, kimoja kikiondolewa, iwe ni haya ama iman, chengine hakiwezi kuwepo, lazima kiondoke. Ikiwa umekosa haya kwa mzazi wako unamtukana, fahamu imani hauna, hiyo imani haipo. Imani gani? Allah amekwambia uwafanyie wema wazazi wawili, lakini wewe unasimama na mzazi wako unatukanana. Allah anasema fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wazazi wawili usiwaambie neno dogo ambalo litakwenda kuwaudhi na kuwafanya wakasirike, wala usiwatolee ukali. Mtoto unasimama unazungumza, mishipa ya shingo imesimama. Wala tanharhuma, Allah anakuambia waqul lahuma qawlan karima, waambie wazazi wako maneno yaliyokuwa mazuri, maneno laini. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hadha laysa min dinina, hili jambo la kusimama imara na kugombana na wazazi halipo kwenye dini yetu bwana. Nahnu umirna bibirri alwalidain, sisi tumeamrishwa kuwafanyia wema wazazi wawili, kama Allah alivyosema, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, hakama wa amara rabbuka alla ta'budu illa Allah ama illa huwa. Allah ametoa hukumu na amri, usiabudu chochote katika chini ya jua na juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa muabudu nani? Allah jalla fi ula. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Kaangalia Suratul Isra aya nambari 23. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, mal'unun, amelaaniwa, ametolewa kwenye rehma na huruma ya Allah. Nani huyo ya Rasulullah? Man sabba abahu, yule ambaye atasimama na kumtukana baba yake, ametolewa kwenye huruma na Allah jalla fi ula, mtu huyo. Mal'unun man sabba ummahu, amelaaniwa yule ambaye atakuwa anamtukana mama yake mzazi. Sasa turudi kwenye majumba yetu leo, tujiangalie sisi vijana, wajiangalie wale wasichana ambao wanadai wanaendelea katika ulimwengu na kuyafanya yao, kwa sababu ni ulimwengu wa maendeleo, wazazi wao wamepitwa na muda na wakati. Je, hatusimami na wazazi wetu tukawatukana? Je, hatusimami na wazazi wetu tukawa tunahitaji kupigana nao? Je, hatusimami na wazazi wetu tukarushiana maneno, tukashikana nguo, tukashikana mashati? Leo hakuna watoto wa aina hiyo, wamejaa katika majumba yetu. Wallah, huu ni mtihani mkubwa ambao tupo nao. Sasa yule ambaye atakuwa ana sifa ya kumtukana baba yake, ana sifa ya kumtukana mama yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawa ni watu ambao wamelaaniwa na Allah, wametoka kwenye rehma za Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 4417. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5891. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kad yakulu ba'dhu al-abnai al-yawm, huenda wakasema baadhi ya watoto wa zama zetu hizi, nahnu al-ana fi zamani, sisi kwa sasa tuko katika zama, tuhsinu fihi ila walidaik, unawafanyia wema wazazi wako wawili, wayusiani ilaik, lakini wao wanakufanyia mabaya na machafu kama mtoto. Tarhamuhuma wa yu'adhibanik, wewe unawahurumia wazazi lakini wanakuadhibu. Tukallimuhuma bikalamin layyinin, unazungumza na wazazi ambao kwa maneno ambayo ni laini, wa qawlin tayyibin, na maneno ambayo ni mazuri. Fayaruddani alayka bilkhabithi, lakini wazazi hawa wanakurushia mambo ambayo ni machafu, wanarudisha mambo ambayo ni mabaya kwa mtoto kama wewe. Huenda leo kuna watoto wanasema hivyo, mimi babangu mashallah namfanyia kadha wa kadha, mimi mama yangu namfanyia kadha wa kadha, lakini wazazi hawa wallahi hawana shukurani, hawana wema. Ukiwafanyia wao wanakurudishia mrejesho ambao ni mbaya. Hawa ni wazazi wa aina gani? Mtu anafikia mahala anasema, wallahi kama naweza kujizaa ningetafuta mzazi nikazaliwa kwenye familia nyingine. Familia hii fukara, familia hii masikini, shida zote tunazozipitia ni kwa sababu ya familia fukara kama hizi. Kuna baadhi ya watoto husema maneno ya jeuri na ya kiburi kama haya. Watasiluhuma wa yaqta'anik, Anasema unajaribu kuwaunga wazazi, unakuwa nao karibu, lakini wazazi wanakutenga, wanakuweka mbali na wewe. Akhi mu'min, ndugu yangu Muislamu, fabirru walidaik, kuwafanyia wema wazazi wako wawili. La yakunu bikaunihima salihain, sio lazima wazazi wawili wawe ni wema, au bikaunihima muslimain, au wawe ni Waislamu ndio utawafanyia wema wazazi wako wawili. Bal tabarruhuma wa in kana kafirain, bali unatakiwa uwafanyie wema wazazi wako wawili hata kama ni makafiri, si Waislamu. Hata kama mzazi anakunywa pombe, hata kama mzazi anafanya mambo ya ajabu, hata kama mzazi ni kafiri anaopiga vita Uislamu, pengine ukiingia ndani ya nyumba wewe uliyesilimu anakutolea maneno machafu, maneno mabaya. Kumbuka bado ni mzazi wako, na Allah anahitaji wewe mtoto wake uendelee kumfanyia wema huyo mzazi wako. An Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakari, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani Abu Bakari na mtoto wake Asma. Amesema Asma, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Huyu ni dada yake Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni shemeji yake huyu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ummi katimat alayya wa hiya raghibatun afa asiluha, hakika ya mama yangu amenitembelea leo, na wewe unajua wazi mama huyu alikuwa akiupiga vita Uislamu, maana yake ni kafiri wala si Muislamu. Ameamua leo kunitembelea mimi binti yake. Afa asiluha ya Rasulullah, je, ni muunge mama yangu? Je, niwe pamoja na mama yangu kama familia? Angalia jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini Asma? Qala, Mtume akasema naam, siliha, ndiyo muunge mzazi wako usimtupe. Subhanallah. Mama ambaye ni kafiri, tena sio kafiri hivi hivi, ni kafiri aliyesimama katika ujahilia kupambana na Mtume Muhammad, kupambana na masahaba ridwanullahi alaihim. Leo Uislamu umepata nguvu, Mtume amekuwa na nguvu, ameingia Maka, ameitawala. Mama huyu anakuja bado ni kafiri, ujue, anamtembelea binti yake Asma. Asma anamuuliza Mtume, ya Rasulallah, unajua mama yangu hakuwa mwema na Uislamu. Je, afa asiluha, nimuunge mama yangu, nimkaribishe mama yangu, nimpokee mama yangu? Mtume anamwambia siliha, muunge, huyo ni mama yako. Hii inamaanisha nini? Huna mama mwingine chini ya jua isipokuwa huyo. Huna mzazi mwingine wa kike isipokuwa huyo kwenye mgongo wa ardhi. Haya, njoo mimi na wewe. Huyu ni kafiri, anatakiwa aungwe na afanyiwe wema na mtoto wake. Je, sisi ambao tumezaliwa ndani ya Uislamu tunahitajika kiasi gani kuwafanyia wema wazazi wawili? Lakini cha kusikitisha, kila siku tunakutana na vita mabarabarani, tunakutana na matatizo kwenye majumba. Ukiuliza waambiwa fulani na mzazi wake wamesimamiana, wataka kupigana. Subhanallah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3183. Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 1003. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, Allah anapokuwa amekujalia mpaka sasa uko na wazazi wako wawili, fahamu hiyo ni milango ya pepo yako. Kumbuka kuna wengine ambao wanatamani wawe na mzazi mmoja, hawana. Anatamani mtu akiingia kwenye nyumba amuone mama yake ama amuone baba yake, lakini leo Anamuona mkewe, anawaona watoto wake, anatamani siku moja mzazi ainue simu, kijana wangu, binti yangu, waendeleaje hali yako? Lakini leo subhana al-Malik al-Quddus, Allah amekujalia wazazi wako bado wapo hai, lakini wazazi wale haufahamu kama wana nafasi kubwa ya pepo yako amama Allah. Siku moja mwanachuoni mmoja wanazika mtu akiwa amefariki katika mji wao. Mwanachuoni yule ikawa anaonekana analia sana, mpaka maulama wenzake wakamshangaa, ma yubkika, kitu gani cha kuliza? Yule bwana alisema, nilikuwa na milango miwili ya pepo ambao ni wazazi wangu wawili. Leo mlango mmoja wa pepo Allah amenipokonya, mzazi wangu nimemzika. Allahu akbar. Wewe una milango ya pepo nyumbani, lakini wazazi wale haufahamu umuhimu wao. Ndugu yangu katika imani, hutuba yangu imekamilika. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi yale ambayo nimeyazungumza. Katika kuyafanyia kazi yataweza kuendeleza uchamungu wetu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.